Kwa hivyo hisia ya chama kwa sasa ni kuwa kuna watu wanaona kwamba chama cha UDA ni chao sana na kuna wale ambao hawahusishwi.
Wametengwa, hawafai, hawahusishwi, hawafai kuhusishwa. Hata hivi tunavyoongea, mimi nimefanya iftari na wale wanahabari walikuwa pale, watakwambia kwamba UDA nzima ilikuwa pale, isipokuwa wale ambao tayari wameji-identify. Coordinators wote wa chama cha UDA walikuwa katika iftari yangu, lakini leo mbele ya halaiki nasema mimi Hassan Omar hakunialika iftari yake, manake watu wameniuliza, Mheshimiwa Miraji, hatukukuona.
Hii ya juzi ya
Siwezi kwenda mahali ambako sijaalikwa. Na mimi kwa hakika hata naweza kutoa ushahidi wa kwamba niliweza kualika viongozi wote wa Mombasa County wa UDA na ambao si wa UDA. Lakini mtu kwenda mahali ni hiari yake, siwezi kumlazimisha. Lakini mimi nawaambia wananchi wa Mombasa, mimi sina vita na Hassan, sina vita na Moha, kwa sababu mimi sitafuti ugavana. Lakini vile vita ambavyo wameniletea katika mlango wangu inaashiria labda niko na nguvu mimi ya kuwa kama gavana wa Mombasa.
Je, unataka kuwa gavana wa Mombasa, seneta?
Mimi nimetangaza nataka kuwa seneta wa kwanza wa kike baada
Ya Faki kumaliza hatima yake.
ya Faki kumaliza, na nimechagua hilo kwa sababu tuko na rasilimali nyingi Mombasa County. Tumekosa msimamizi, na mimi nahisi ni kwa sababu tumechagua watu kutoka chama kimoja, wote wamekuwa na urafiki zaidi ya kazi ya zile ambazo zinafaa kufanyika. Hata ukiangalia masuala ya ardhi ambayo yanatukumba katika maeneo ya Bondeni na Mwembe Kuku, kule Kashani, kule Visangalaweni, Mtongwe, kule Shonda, Likoni, hapa Bamburi, Junda, masuala ya mashamba hakuna mtu anayeongelea Mombasa. Watu wamenyamaza, hatujui wanawawakilisha kina nani. Kuna masuala ambayo yanaendelea hivi sasa ya Makadara ground, kunasemekana kuna watu wanaorandaranda. Wajua, tunapozungumzia watu wanaorandaranda hatumuamrishi gavana kwenda kuwahangaisha wale.
Nilikusikia ukiongelea swala hilo katika seneti juzi.